Bwana, siku ya jana kwenye mchezo wa Real BAMAKO wakicheza na Young Africans Sports Club, kuna kitu ambacho nilikiona. Sasa kitu hichi ALIKAMWE ameweza kukiandika, lakini hapa na kuwasilishia tweet ambayo ameweza kuitweet mzee wa Jambia. Sawa, ameuliza kuhusiana na Stephane AZIZ KI, anasema so ni confirmed kwamba Stephane AZIZ KI sio mchezaji wa dakika 90. Amehoji, je, hawe anaanza dakika 45 za kwanza au awe anaingia ya kipindi cha pili? Aibu naiona mimi kwa mchezaji wa profaili yake kutufanya tujiulize hayo maswali, anasema Wilson Oruma. Ki amekuwa hovyo bila mpira mguuni na hovyo zaidi akiwa nao. Sawa, huyu ni Wilson Oruma. Sasa kinachoshangaza ama kilichozua maswali miongoni mwa wengi ni hii post ya ALIKAMWE. Unafahamu substitution yake iliingizwa, I mean, aliweza kutoka jana mara baada ya dakika 45 kuweza kumalizika kipindi cha pili, mchezo wa Real BAMAKO na Young Africans. Sawa, aliyeingia ni dokta wa mpira Khalid Aucho, na hapa ALIKAMWE ameandika daktari wa mpira Khalid Aucho alipoingia tu bakteria zote sumbufu za BAMAKO zikatulia. Nyie bado pointi 3 tu wananchi tufike robo finali. Sasa hilo andiko linakupa maana gani? Kwamba AZIZ KI hakufanya kile ambacho Young Africans wengi walikuwa wanakitazama, kwamba ALIKAMWE anasema hivi kwamba Khalid Aucho aliingia kila kitu kikatulia, I mean kikakaa mahali pake. Maana yake ni kwamba awali AZIZ KI hakufanya kile ambacho kiliwapendeza wengi, mambo kama hayo. Na huyu ni ALIKAMWE, lakini pia Wilson Oruma ameweza kuhoji kuhusiana na hilo. Sasa kwa mtazamo wako unasemaje? Lakini mimi AZIZ KI sio mashine bana, AZIZ KI sio robot, anaweza kuwa sawa kila siku, lakini anaweza asiwe sawa sometimes na mambo kama hayo. Na AZIZ KI unafahamu kwamba hivi karibuni kocha Nasreddine Nabi amekuwa akimtaja sana bwana mkubwa bwana Faisal kwamba anamhitaji na vitu kama hivyo, na AZIZ KI hawezi kufanya yote, hawezi kufanya kazi ya Faisal na akafanya yeye kama yeye AZIZ KI. AZIZ KI ni miongoni mwa viungo ambao wako vizuri sana kwenye kutengeneza nafasi, anaweza kupiga pasi elekezi, lakini anaweza kufunga. Lakini AZIZ KI ni miongoni mwa wachezaji ambao hawawezi kuongeza namba kwenye boksi la mpinzani, fahamu hilo. Lakini Fei alikuwa anafanya hivyo, mambo kama hayo. Na huu ni mtazamo wangu, lakini mtazamo wao utabaki pale. ALIKAMWE bwana anasema kwamba mara baada ya kutoka kwa AZIZ KI na kuingia kwa Khalid Aucho mambo yalitulia. Lakini vipi kwa upande wako unasemaje kuhusiana na nyota Stephane AZIZ KI? Je, ni mchezaji wa dakika 45? Mambo kama hayo, tupe maoni yako, subscribe kama bado hujafanya.